Kuhusia swala la Henock Inonga. Mechi ya Young Africans kulikuwa kuna tukio pia la mchezo wa hatari dhidi ya Joyce Lomalisa, mlinzi wa Young Africans, na tokea dhidi ya mlinzi wa Simba Henock Inonga. Kuna haja kiasi gani, Edo, ya kuendelea kuwakumbusha wachezaji wetu juu ya ulinzi wa wao kwa wao na fair play?
Yeah, hilo ni la msingi kwa sababu unajua Dadela, tunaishi kwa kazi zetu, na hao wachezaji kazi zao ni za matumizi ya nguvu na ni kama boxing, utakavyovunjika yani hakuna kitu kingine. Unajua sisi afadhali sisi unaweza ukavunjika mguu kaja kazini kila siku,
Kuvunjika meno.
bado kama unaweza kuongea unaweza kuna, lakini wale miguu, kwa mfano rafu ya jana na hii rafu ya leo ni rafu mbaya sana. Na kitu kingine ni kwamba uwezo baina ya hizi timu zinazokuja kucheza na Simba na Yanga unaonekana kuwa ni mdogo. Kwa hiyo kinachotokea, kwa nini hizi rafu zipo, ni ukamiaji uliozidi kuliko maarifa.
Kabisa.
Kwa sababu kama una maarifa unakuja kucheza mechi, hauna muda wa kuanza kumrukia mtu kufanya nini kufanya nini. Zamani mimi nimekuwa nikiangalia mechi, kwa mfano Kosi wanacheza na Simba, hao kina Mgunda wakati wanacheza Simba wenyewe ulimi unawatoka. Kosi na Yanga, Yanga ulimi unawatoka. Inabidi labda Yanga au Simba ndio wacheze rafu. Lakini sasa hivi ukiangalia the gap is huge. Kwa hiyo kinachotokea, kwa mfano leo Kosi walichokuwa wanaambiana ni kukamia, jamani tukamie kama Namungo alichofanya jana. Lakini unakamia, sawa, kukamia kupo, ndio rafu zile za wazi namna hiyo. Uzuri ni kwamba leo mwamuzi Aragija ametoa umeme. Lakini jana kwa Lomalisa hata umeme haukutoka. Kwa hiyo watu wa kwanza wa kuwa protect vile vile, watu wa pili, wa kwanza wanakuwa wachezaji kwa wachezaji kulindana, mimi na Oscar.
Wachezaji.
Wa pili waamuzi wakitembeza umeme, kwa sababu kutengeneza umeme ujue ni hasara kwa timu yako.
Kwa timu, yes.
Okay, Baba Levo, tumemuona goalkeeper Ayubu Morocco huyu ambaye amekuja baada ya injury ya Aishi Manula. Watu wengi walimnyoshea kidole kwenye mechi dhidi ya Power Dynamos na hasa kwenye goli la pili ambalo amefungwa. Amekwenda tena leo kwenye kikosi cha kwanza. Performance yake tunaweza kusema Simba wamelamba dume.
Kiuhalisia, mi nadhani kila binadamu ana mapungufu yake. Kuna muda inatokea mtu anafungwa.
Ndio.
Kumpima huyu kipa kwa sasa hivi na wenyewe hiyo tutakuwa tuna kama vile tunacheza kamari.
Very unfair.
Yes, tunacheza kamari. Tumuache ili ligi sinaenda, tutaona. Simba wamecheza mechi tatu na wameshinda mechi
Ndio. Za ligi wameshinda zote.
zote tatu ambazo za ligi wameshinda, na sioni kama Simba wanafungwa magoli mengi. Na kwa mfano kama leo ametoka bila kufungwa goli la aina yoyote.
Clean sheet.
Inawezekana kwa sababu amecheza na forward ambao kiuhalisia hawana mbinu kuwazidi mabeki wa Simba. Kwa tumpe muda tuyaone hapo mbeleni. Kama atacheza mechi 6 kafungwa goli 18, ina maana hii ni hasara na tutapost ka emoji kamua ameshika kichwa, mama hela zangu. Tutapost ka emoji.
Mimi kusema kweli sikuangalia mechi ya Simba na Power Dynamos. Nimeona tu ile kosa lake. Lakini siwezi kumhukumu kwa lile kosa kwa sababu makipa wengi duniani wazuri wanafanya. Nataka nimuone kumhukumu kwa positioning, uwezo wake wa kutokea cross, vitu fulani, sijui akirudishiwa mpira, ndio hivyo kwa ujumla wake. Kwa sababu hili moja moja hili hakuna kipa hajawahi kufanya duniani.
Lakini mimi bana, mimi niseme wazi. Mimi kweli nampenda sana Djigui Diarra kama kipa wa Yanga.
Djigui Diarra, yeah.
Yes. Lakini tabia yake ya kusogea mbele kabisa ya goli. Ya unaweza ukamkuta yuko karibu na mstari wa katikati.
Anajua anachofanya.
Bwana, itakuja kupigwa ndefu, atakimbiza.
Kuna maneno ya mtani yale, maneno ya mtani wanasema ball playing goalkeeper. Umewahi kusikia hiyo Edo?
Ndio hiyo ball playing goalkeeper.
Yaani Diarra kiuhalisia hamna kitu kinanipa. Watu wanamsifia kwamba ndo kipa pekee anaweza akacheza golini na akaingia paka naye, ana footwork nzuri.
Na akifungwa hivyo utamkimbiza.
Unakumbuka mechi ya fainali ya msimu uliopita ya kombe la shirikisho CAF, ile mechi hapa Dar es Salaam ambayo Yanga walifungwa.
Atapigwa ndefu moja.
Kulikuwa kuna mvua imenyesha. Kama unakumbuka.
Akateleza. Aliteleza. Kuna moja aliteleza hivyo hivyo, goli liko wazi. Mimi nakwambia, mimi naogopa sana. Watu wanamsifia sana kwamba unajua anacheza.
Adela, mpe namba ya Kisutu.
Ndio maana
Mpe namba ya Kisutu.
Niende mahakamani
Aende
aende
kwa sababu ya
mahakamani.
mahakamani.
kutokea kwa Diarra.
Ndio.
Siwezi kufungwa kesi ya kijinga hivi.